Basi tushiriki sote katika nyimbo zetu za sifa, wimbo namba 5. Katika nyimbo zetu za sifa, wimbo namba 5. Basi tuanze kwa pamoja. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi zilivyo nyota, Mungu vitu vyote pia viumbwa
Wa mwaka huu wa 2026 tulizindua Inland TV. Moja ya mahitaji ambayo meneja wetu ndugu yetu Fabian Fanueli ambaye yuko hapa, naomba aje mbele, yalikuwa ni kuhitaji kamera kwa ajili ya Inland TV. Leo hii kamera hii ndiyo inayochukua matukio yetu katika ibada hii. Sisi kanisa la Makongoro tulisema tutanunua kamera hiyo. Siku ya Alhamisi walifanikiwa kufanya muamala huo. Siku ya Ijumaa kamera hiyo ilifika hapa Mwanza. Ni kwa sababu hiyo, Fabian Fanuel, karibu kwa shukurani, alafu baadaye tutaiweka wakfu kamera hii.
Ni kweli mmetupa heshima, lakini pia mmempa Mungu heshima. Hiyo kamera imenunuliwa kama alivyosema askofu na imefika, na baada ya kuwa tumewasiliana naye akasema ni vizuri pale pale walipofanya hiyo kazi mje mwanzie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hatua nzuri. Kwa sababu toka tumeanza TV tulikuwa hatuna kamera, pamoja kwamba tulikuwa tunafanya mambo yote hayo, ilikuwa ni kamera za kukodi na zingine za marafiki. Kwa mkoa mnaona operations zinaendelea, lakini ilikuwa sio kamera zetu. Kwa hiyo sasa hivi tunasema kwamba tuna kamera moja, ingawa tunahitaji angalau tupate nne, lakini kwa huu mwanzo nishukuru kanisa kwa kutoa hiyo fedha. Nimshukuru askofu pia, kuna fedha aliongezea, maana ilikuwa inapelea, na pia na sisi kama TV pia tuliongezea fedha kukamilika milioni 4,500,000. Mungu awabariki sana. Kwa niaba ya timu yangu yote tunasema asante, tutaendelea kufanya kazi na kuongeza thamani kwenye kanisa ili watu pia wajue kwamba kanisa la Africa Inland Church Tanzania pia wana vyombo vya habari. Mungu atubariki sana. Asante sana askofu.
Asante sana sana sana.
Ibrahim anaitwa Isaka. Mambo machache kwake niombe tujifunze kwayo. Mambo machache kwake naomba tuyatazame kwa Isaka. Fanya mambo mazuri sana mtakatifu huyu wa Mungu. Fanya mambo mazuri sana ambayo natamani tuyaangalie. Mwanzo sura ya 26. Baadaye tutafika kwenye hiyo Mwanzo ambapo tumesoma somo letu la pili. Lakini tuanze na hiyo Mwanzo sura ya 26. Jifunze hapo kitu, mtu wa Mungu. Jifunze hapo jambo la kukusaidia. Jambo la kukusaidia. Sura ya 26 mstari wa kwanza. Kuna njaa katika nchi ile ya Gerari. Kuna tatizo. Mambo sio shwari. Wazo la Isaka ni kukimbia. Wazo la Isaka ni kuhama, ashuke aende Misri. Wazo lake na ndivyo ambalo huwa tuko nao na watu wengi leo. Mambo yanapokuwa magumu, tunachokiwaza ni kukimbia, tunachokiwaza ni kuondoka. Bwana akamwambia usiondoke, usishuke, usiende Misri, baki hapo hapo, ninakwenda kukubariki, ninakwenda kufanya jambo pamoja na wewe, usiondoke. Neno la Mungu linatuambia ule mstari wa 3, kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote. Katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Mungu anamwambia ubaki, siondoke, kaa hapo. Mungu anasema naye. Naomba nikwambie kitu, mtu wa Mungu, nilikisema wiki jana kidogo. Kwa sisi tuliomwamini Mungu, Roho Mtakatifu hukaa ndani yetu. Roho Mtakatifu hutuelekeza. Roho Mtakatifu hutufundisha. Ubinadamu wetu huwa unatuambia tuondoke kila mambo yanapokuwa magumu, kila mambo yanapokuwa magumu kwetu, lakini Roho wa Bwana huwa anasema ndani, huwa anazungumza ndani, akamwambia usishuke, kaa hapo hapo, nitakubariki. Ni nchi ya Filisti, nchi ya Wagerari, kaa katika hiyo nchi na mimi nitaleta baraka. Tumwangalie Yusufu. Tumwangalie Yusufu. Mwanzo sura 39. Somo letu la pili limetoka hapo, mstari ule wa 5 na wa 6. Lakini stori ya Yusufu wachache wasioijua hapo. Alisemeshwa na Mungu kwa namna ya pekee. Akasemeshwa na Mungu kwa namna ya kipekee tangu akiwa mdogo. Ninachokiona hapa kwa Yusufu, alifanyiwa visa vingi, akachukiwa, wakamkamata wamuue, wakamtupa kwenye birika, kwenye shimo, wakamuuza. Amefika pale alipouzwa na penyewe kwa Potifa, akafanyiwa vituko, akasingiziwa kwamba anataka kumbaka mama wa familia ile, akapelekwa gerezani. Amefika gerezani, ameteseka, Hangaika. Sasa mimi nataka tudondoe vitu vichache kwa Yusufu. Viko vingi sana katika maisha ya uchumi wa Yusufu. Kwenye hiyo sura 39 mstari wa 5 na wa 6, kuna kitu mimi hapa nimekisoma ambapo ningependa pia na wewe nizungumze na wewe kwa leo. Potifa anatufundisha jambo hapa kwa Yusufu. Anasema hivi: ikawa tokea wakati alipomweka Yusufu awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule nani? Misri. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Yusufu. Bwana akambariki, akaibariki ile nyumba ya Misri yule kwa ajili ya Yusufu. Halafu Biblia inasema mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba, katika mashamba, akayaacha yote aliyokuwa nayo mikononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Mtu wa Mungu, naomba ushike hii. Watu wanaokuzunguka, watu unaofanya kazi nao, wana uhusiano mkubwa sana na uchumi wako. Wale ambao mnafuatilia hii huwa inaitwa nini? Sako, au Kiingereza kingine nasema cycle, sako. Watu wanaokuzunguka. Kuna watu wengi hawaelewi hii. Watu ulio nao. Ulishawahi kuwa na watu nyumbani kwako kuna mambo ya kagoma, ukashangaa tu, mbona tangu nimemleta huyu wa kunisaidia hapa kazi, mbona mambo yamekaa? Ngoja nikwambie, alipomchukua Yusufu akamweka nyumbani kwake, mambo yake ya nyumba yake yote yakabarikiwa. Halafu kinachonishangaza, Yusufu alikuwa hafanyi kazi mashambani, lakini baraka zikaenda mpaka mashambani. Huyu Potifa akasema, akamweka juu ya ile nyumba. Sikilize mtu wa Mungu, sikiliza. Akamweka juu ya ile nyumba, wala kujishughulisha na chochote, yeye akawa anaangalia chakula tu, anakula tu, mambo yanaenda. Kwa sababu gani? Yuko mtu aliyebeba baraka, yuko mahali pale. Yusufu mbarikiwa yuko hapo. Mambo yakaanza kutembea, mambo yakaanza kwenda vizuri. Kuna mahali tulienda tena tukiwa Malimbe tu hapo, yule mama akaanza kusema, alitupa ushuhuda, akasema, yani usiku ninaomba tena tunyunyuzia na damu ya Yesu, lakini usiku ninapata vitisho. Yani unashtukia tu moyo unaanza kwenda mbio, baadaye unaanza kusikia tu mambo ya ajabu. Lakini siku moja nimetoka nyumbani, nimetoka ndani ya nyumba, namkuta msichana wangu wa kazi anapiga kelele. Anapiga kelele. Nilipoanza kuongea naye kesho yake, ndipo akaanza kunisimulia. Tulivyoanza kuomba katika ile familia, ndipo yakaanza kusema ule uchawi. Na baadaye yule mama akaanza kushuhudia, tangu nilipompata huyu mambo yangu mengi yamegoma. Mambo yangu mengi yamegoma. Sisemi kwa sababu tu, sije ukainukuu vibaya, ila ambacho nataka kukwambia, watu wanaoingia nyumbani kwako, watu wanaokuzunguka, watu walioko kwenye cycle ambayo uko nayo wewe, wana nafasi ya kuathiri uchumi wako. Aidha wanaweza kutengeneza vizuri kama Yusufu, au wanaweza wakaharibu. Kuna watu wengi huwa hawaelewi, watu wengine huwa hawaelewi, na lazima uwe na macho ya kuona. Yule binti wa Kiyahudi Aliyepelekwa kwa Naamani ndiye alikuwa chanzo cha uponyaji wa Naamani. Ameingia pale, anamuona bwana wake, mbona ana ukoma huyu? Kasema nyumbani kwetu kule nilikotoka Israeli kuna nabii. Kakamwambia yule mama wa familia. Mama wa familia kapeleka ujumbe. Ndiyo ilikuwa pona pona ya nani? Ya Naamani. Watu wanaokuzunguka wana nafasi. Wakorinto ya kwanza sura ya 15 mstari wa 33. Kampani ulio nayo, watu walio karibu na wewe wanaweza wakabadili tabia njema, wanaweza wakabadili namna yako ya kufikiri, wanaweza wakawa chanzo cha baraka na wanaweza pia wakawa chanzo cha mikosi. Ndugu yangu mmoja anafanya biashara za usafirishaji katika maji, na wakawa na kijana wanafanya naye kazi. Kafanya kazi kwenye boti ya kwanza mahali fulani kwenye visiwa huko karibu na Muleba, akapata ajali. Kaendaga mahali akaua tena watu, akaja akamchukua na yeye huko Geita vijijini, na wenyewe wakapata ajali tena, mpaka wakaamua kumkalisha huyu kijana. Kamwambia, wewe historia yako ni nini? Kumbe mtu ana maagano ya damu. Wewe unafanya kazi naye, kumbe mwenzako ana maagano ya damu. Unafanya kazi na mtu unaishi naye, unamsikiliza yeye, kumbe ni mchawi, na wewe huwezi ukaelewa. Lazima uiangalie watu wanaokuzunguka ni watu wa namna gani. Usichukue tu watu unawaingiza, haujaomba, haujatafuta uso wa Bwana, haujauliza. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, sijui kama unanielewa. Yaani Mungu wetu sisi sio kiziwi. Mungu wetu huwa anasema na nafsi zetu. Mungu wetu huwa anatugusa. Yaani kama kuna kitu moyo wako utausikiliza tu. Atakwambia mbona sipati amani? Mbona sioni? Mbona siridhiki? Mbona kuna kitu? Chukua muda, take time. Jipe muda. Jipe muda. Tafuta uso wa Bwana. Nampenda sana Paulo, sijafika tu kwenye kitabu chake, lakini Mungu akitujalia labda wiki ijayo. Paulo anasema ninaomba unapokuja Timotheo umchukue Marko uje pamoja naye, maana ananifaa. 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 Angalia watu ambao wana manufaa kwenye maisha yako. Kuna watu mnatengeneza chain, muna mnyororo wa watu ambao hata hujui maagano walio nayo. Una mnyororo wa watu ambao wanaingiza vitu vya ajabu kwenye maisha yako na huwezi ukaelewa, na huwezi ukaelewa, na wewe unaona ni kawaida tu. Baraka ya Yusufu namba moja kwake ilikuwa ni baraka za Bwana alizompa. Alipokanyaga kwenye nyumba ile, mambo yakabadilika. Alipokanyaga pale, vitu vikaenda sawa. Maana nini? Biblia inasema ana mbaraka wa Mungu. Ameenda pale ana kitu, ameenda pale ana baraka tayari. Lingine kwa Yusufu, lingine kwa Yusufu, jambo jingine ni mtu anayetumia kile kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yake. Anatumia kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yake. Hicho kipawa cha kufasiri ndoto, sura ya 41 kitabu cha Mwanzo. Nakipenda sana. Wakati anaitwa aende kwa Farao, Farao anamwambia wewe waweza. Jibu lake linakuwa anasema kwa kifupi sana, anasema si mimi, ni Mungu atakupa majibu yaliyo mema. Si mimi, si mimi, ni Mungu atakupa majibu mema. Ana kipawa, anatambua sio yeye, ni Mungu ameweka ndani yake. Anafasiri ndoto. Kupitia kufasiri ndoto anawekwa kuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri. Tengeneza kipawa chake.
Anakichochea kipawa alicho nacho, anautumia uwezo aliopewa na Mungu, uwezo ule ule. Naomba unielewe mtu wa Mungu. Alipousema kwa ndugu zake, wakaona wewe unataka kututawala. Uwezo ule ule alipousema kwa baba zake, kwa baba yake na mama yake, wakakasirika. Akaenda kausema gerezani, mfungwa mmoja akaelewa. Akaenda kausema kwa Potifa, kwa Farao, Farao akamuinua. Ngoja nikwambie, kuna mahali unatumia kipawa chako na watu hawaelewi. Kuna mahali unatumia na watu hawawezi wakaelewa. Uchumi ni mchakato, uchumi unapitia hatua. Kuna mahali utafanya kitu na watu watacheka. Kuna mahali utafanya jambo na watu watakataa. Kuna mahali utafanya jambo, ikifika mahali ambako Bwana amekusudia, ukifika mahali ambako Bwana amekusudia, unashangaa tu, pap, milango inafunguka. Mimi najiuliza, yani tu aliyosema tu Yusufu, akamwambia wale ng'ombe wenye njaa, wale wembamba, ni miaka 7 ya njaa. Yani alitumia, nadhani haikuisha hata dakika 2, amemaliza kufanya kazi. Halafu kipawa hicho kwa dakika hizo chache ndio zinampandisha kiwango. Hakuna binadamu aliyeumbwa na Mungu na Mungu akamunyima. Nobody has nothing. Hakuna yeyote ambaye Mungu amemuumba na hana kitu. Na jambo zuri pia, hakuna aliyeumbwa akapewa vyote. Hakuna aliyenyimwa vyote na hakuna aliyepewa vyote. Changamoto tuliyo nayo, wengi hatuelewi tuna nini. Wengi hatuelewi tumepewa nini. Kuna wengine baraka zenu zimo hapa hapa kanisani. Kuna kabinti kalikuwa kanaimba hapa Magu, kwa tunakaona ka kawaida tu, ka soloist kanaimba tu kawaida. Wakaja wa Kenya kakaimbisha huyu, sisi tunakaona tu huyu naye nini. Wakampenda yule binti, wakasema tunakuchukua, tunakwenda kufanya recording Kenya ya audio, tena miaka ile mwaka 2005. Wakamchukua wakaenda Kenya. Huyo binti ndiye amekuja kujenga hilo hilo kanisa la Kenya, limekuja kujenga nyumbani kwao kupitia kipawa cha yule binti. Wengine wanamuona wa kawaida, lakini kuna watu wakaona kuna kitu ndani yake, wakasema wewe tunaweza kutusaidia, wewe siwaweza kufanya kitu. Mniruhusu nimalizie kwa habari ya Sulemani, ili wiki ijayo niende tu Agano Jipya. Najua muda umeisha sana, dakika 40 huwa ni kidogo, na hasa unapokuwa na masomo kama haya. Mniruhusu nimalizie tu kwa Sulemani. Watakatifu wako wengi sana Agano la Kale, lakini hebu mniruhusu tu nimalizie kwa huyu ndugu. Najua huyu ameandika mambo mengi sana. Kama kulikuwa na watu wafalme wenye uwezo, wenye nguvu, waliofanikiwa sana pamoja na mfalme Sulemani. Tena Biblia inasema, tena Yesu mwenyewe anasema hakuna kama aliyevalishwa, katika ile kitabu cha Mathayo sura ya 6, aliyekula raha za dunia hizi kama Sulemani. Lakini ana mambo mengi sana ya kutufundisha. Ana mambo mengi sana ya kutufundisha. Mimi napenda alivyoandika kwenye kitabu chake cha Mithali. Sulemani anatufundisha mambo yafuatayo. Anatufundisha namna ya kutafuta maarifa. Namna ya kutafuta maarifa. Kitabu chake cha Mithali. Namna ya kutafuta maarifa. Mwanangu, mwanangu, tafuta, jifunze, uwe na hekima. Maneno yako, Unachokisema, uwe na maarifa, usiwe mzigo, usiwe laana. Jambo analotufundisha kutafuta maarifa. Ndugu yangu, usiache kujifunza. Unajua makanisani humu kuna kipindi kuna watu wao wanafikia mahali anaona mimi tayari nilisha graduate, mimi tayari najua kila kitu, mimi nilishafundishwa sana, mimi ninaelewa. Kuna mzee mmoja alinishangaza pale Ngudu, akasema nilipo staafu ndipo nilipojifunza kufanya kazi. Alikuwa afisa elimu, nikimsema hapo watu wanamfahamu. Anasema nilikuwa nafanya kazi kutimiza tu wajibu wa kiserikali, lakini nilipofikisha umri wa kustaafu ndipo nikaanza kujifunza kazi. Halafu akaniambia kasentensi kagumu, akasema humu kanisani tuna wastaafu wa aina mbili. Yule mzee alinipa na mafuta nakumbuka ya kula, nikaja na hapo hapo Ngudu. Alichoniambia akasema kuna wale wastaafu waliostaafu wanakaa, halafu kuna wale wastaafu tuliostaafu kwa kubadili kazi. Sio kama unaelewa. Yaani kuna wale ambao kustaafu kwake ni kukaa na kusubiri hela za watoto na kusubiri pension na kuomba omba misaada, lakini yeye anasema kustaafu kwake ilikuwa ni kujifunza kazi. Anabadili tu kazi, anatoka kwenye mfumo wa ajira anatengeneza. Yule baba anakamua pale alizeti, anafanya mambo mengine, amejiwekeza. Usiache kujifunza maarifa, tafuta maarifa, endelea kujifunza. Kingine ambacho Sulemani anatufundisha sana na ninakipenda sana, anakemea uvivu na uzembe na kuwasisitiza watu wafanye kazi kwa bidii. Mithali 10 mstari wa 4. Ukisoma kitabu Mithali 10 mstari wa 4, katika kitabu cha Mithali Sulemani amekemea uvivu mara 15 kwa kutumia neno uvivu na uzembe mara 15. Hakuna kitabu kingine kwenye Biblia kinachotaja uvivu na kuukemea kama alivyofanya Sulemani. Anakemea uvivu na uzembe, anasisitiza kufanya kazi kwa bidii. Anasema kwenye sura ile ya 10 mstari wa 4, anasema mkono wake mwenye bidii hutajirisha, atendaye mambo kwa mkono mwenye bidii hutajirisha, bali nini? Mwenye mkono mlegevu huwa maskini, huwa maskini. Yaani anakemea mara 15 uvivu, anakemea tabia mbaya, hali ya uvivu. Wiki iliyopita nilipokuwa hapa kanisani, nilikuwa ninaangalia wale tulioanza ibada pamoja na wale ambao unawaona kanisani wana nguvu ya roho, wana nguvu ya kumpenda Mungu. Kanisani wanawahi, wanaanza ibada. Kuna kundi la watu wachelewaji. Mkimaliza tu mahubiri hapo wananisubiria sasa hivi hapa nikimaliza. Akishatoa na kakatu anachomoka, eti mjuaji. Una tatizo. Halafu unawahi nini? Ngoja nikwambie, kuna watu mnatumia muda vibaya. Unazijua tamthilia zote zote, ikaanza Tugru unayo mpaka mwisho, ikaja Othmani unayo mpaka mwisho, ikaja nini unayo mpaka mwisho. Yaani unakaa pale, na hasa wamama na vijana, unakaa tu unasubiria, unaangalia maigizo. Mmoja mtoto wa dada yangu mpaka yani, ona wanataka kumuua Ertugrul leo, yani mimi kasema unataka kuwa mjinga eti. Haya ni maigizo, unalia maigizo.
Sisemi ni vibaya kuangalia, lakini kuna watu mnatumia muda vibaya. Haya, Mama Kimbo unaye mwanzo mwisho, Kombolela unayo, yaani wewe sasa we ni mtu gani? Ngoja nikwambie, kuna vitu viangalie baada ya kuwa umemaliza kazi, umepumzika, ufanye kama refreshment. Refreshment sio unaacha kazi unakwenda kufanya hivi. Mtu yuko dukani anapekua tu simu, mteja anataka angalie kitu, mpaka anaendelea, haoni ushirikiano. Wenzako wanaojua biashara wameweka mtu kule mlangoni, akifika tu mteja anakaribishwa. Wewe unaomba tu. Unapoomba tafuta na namna biashara zinazofanyika, unaelewa, unafanya kwa bidii, kwa bidii. Nimalizie kusema Sulemani anachotufundisha kingine, anatuonyesha ubaya wa umasikini. Ubaya wa umasikini. Ameweka mambo matatu kwenye umasikini. Akasema umasikini ni utumwa. Mithali 22 mstari wa 7. Utumwa. Ndio maana tunapohubiriana hapa watu wa Mungu, lengo utoke huko. Kama kuna mtu ambaye wa kwanza somo hili limemsaidia ni mimi. Utoke kule. Umasikini ni utumwa. Umasikini una hali mbaya. Lakini pia Sulemani huyu huyu anatufundisha, anasema masikini hakumbukwi na wala mawazo yake hayaheshimiwi. Mithali Mhubiri sura ya 9 mstari wa 14 na wa 15. Hizo zote ni habari za Sulemani. Anaelewa na hekima, ana mafundisho mazuri. Masikini ni mtumwa, masikini anadharauliwa, masikini hakumbukwi. Niliwaambia mahali fulani tulipokuwa na semina ya wanawake kule Tabora, nikawaambia ulishawahi kuonaga kanisani? Kuna kipindi watu wanasemaga kanisa lina upendeleo. Sio kanisa lina upendeleo, ni hali tu ndio iko hivi. Akifa masikini au masikini kafiwa, hivi vyombo vya kwaya mpaka vikafike kwenye familia yake masaa hata 4 au 5. Yaani na fundi mitambo atajizungusha. Mbona mwambia kwa anajizungusha. Wachungaji wanaingilia, pelekeni basi vyombo jamani, si ni pale Kigoto tu hapo. Yaani vitakwenda hata masaa 4. Ngoja afe tajiri au tajiri afiwe, kabla hata roho haijakatika vizuri. Yaani hata marehemu hajafa vizuri, watu wameshafika. Ndio maana kama kuna mambo ya kukataa, chukia umasikini, kafanye kazi. Unachukia mpaka ujenzi wa kanisa. Kuna watu mmepanga wiki ijayo mna doji, hamtakuja mpaka mtaanza kuua watu. Mjomba wangu amekufa kule Masemere, ngoja niende. Alishakufa siku nyingi, wewe njoo hapa, unakwepa nini? Maskini mbaya, utumwa mbaya. Lazima mtu wa Mungu ufike mahali, na usifike mahali ukaanza kusema labda kuna watu tu waliobarikiwa, labda kuna. Hapana, Mungu hana upendeleo. Anasema mkono wake mwenye bidii hutajirisha, mkono wake mwenye bidii hutajirisha, na yeye anawapokea wote wanaomtafuta. Kataa, pambana. Daudi ananifurahisha, anasema nalikuwa ni kijana, leo mimi ni mzee, sijawahi kumwona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake kuomba omba chakula mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tukomee kwa hapo leo, ili ratiba iliyoko mbele yetu pia tusiharibu. Wiki ijayo tutaendelea na somo hili, na Mungu wetu mwema ataendelea kutubariki. Maombi yetu ni kwamba hebu toka pale ulipo, nenda mbele zaidi.
Unaweza ukasema umefanikiwa, lakini nenda mbele zaidi. Usijione tu kuna kitu kama leo tuna dunia ya ajabu kweli. Mtu akinunua kigari kimoja tu amejiona ameukata maisha. Kagari tu kakipinduka hapo, kesho unaanza kutembea kwa miguu. Wenzako wana gari kila mmoja anayo nyumbani pa. Tengeneza maisha, sirizike haraka, pambana, kataa umaskini, fanya kazi kwa bidii, usichukie kanisa, ni wewe tabia zako, na Mungu mwema atakusaidia. Fumba macho yako tuombe. Baba mwema mtakatifu, wewe ni Mungu tupendaye, sisi ni watoto wako, ulituchagua wewe, tena ukatuambia tufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya zetu kama vile roho zetu zinavyofanikiwa. Bariki kanisa lako kwa neno hili. Baba, wewe unatufundisha kufanya kazi. Tena katika Isaya unatuambia wewe ni Mungu unayetufundisha kupata faida. Tusaidie, tuimarishe uchumi wetu, tuone uchungu ndani mwetu kuutumia wakati tulio nao. Umetuambia tuukomboe wakati tukiwa wenye nguvu. Baba, tufanye kazi. Baba, tuinuke. Baba, tupande viwango. Tusaidie tunapowalea watoto wetu, tusaidie sisi wenyewe tunapokuwa mifano, tusaidie kila mmoja wetu kufanya kazi kwa nguvu zake, lakini tunza mali ambazo Mungu umetupa. Roho za ajali, roho za mikosi na watu tunaofanya kazi pamoja nao, tupe macho ya rohoni ya kuona kila baya linapotokea. Baba, tupe macho. Tunatamani kukua, tunatamani kuongezeka. Waambia wana wa Israeli wapanue hema zao. Baba, tunatamani kuendelea. Kanisa lako na wote tunaosikiliza mafundisho haya, tusaidie kila itwapo leo, tupande, tupande, tuongezeke kwa viwango vya tofauti. Twalibariki mno jina lako Baba Mtakatifu, nasi tunasema ni asante, maana tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Sema tena amen. Mungu atubariki sana.
Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Yusufu, Sulemani ni miongoni mwa watakatifu wa Agano la Kale ambao Mungu wetu alibariki kazi za mikono yao, na kupitia kazi za mikono walioifanya tunaona Mungu wetu alivyo wabariki. Leta hapa hiyo kama una nani. Hapana, leta tu hapa. Jifunze kumshukuru Mungu anavyokutendea. Mwezi wa saba amefanya makubwa katika maisha yako. Jifunze kumshukuru Mungu wetu. Utaona vile ambavyo Mungu wetu atakavyoendelea kukubariki. Asante sana, nafikiri inaweza ikakaa. Hebu inua mkono wako mbele za Bwana, na wewe uliyeketi unayemtolea Bwana sadaka yako, weka bahasha yako, inua kwa mkono wako wa kuume mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, umetujalia neema miezi 7 ya mwaka huu 2026. Umetupa kibali kuanza mwezi huu wa 8, na leo hii siku ya pili ya mwezi huu tumeingia katika nyumba yako tukuabudu wewe, na mikono yetu hii iliyofanya kazi imepata mapato ambayo tunayaleta kwako. Sante kwa ajili ya shukurani zetu, sante kwa ajili ya zaka zetu, sante kwa ajili ya sadaka zetu. Tunapokutolea wewe Mungu wetu na Baba yetu, nyosha mkono wako e Bwana, ufungue milango ili kwa mikono yetu hii tuendelee kupata mapato ambayo yataendelea kutusaidia sisi katika maisha yetu. Naomba kwa ajili ya uchumi wa kila mmoja. Endelea Mungu wetu Baba wa mbinguni kutazama uchumi wetu.
Tunaukabidhi mikononi mwako e Bwana, ya kwamba uchumi wetu utakapokuwa bora, utakapokuwa imara, tutakutukuza wewe, tutakutumikia wewe, lakini tutajifunza vile ambavyo Mungu wetu wa mbinguni, uchumi wetu hauwezi kukua iwapo hatukutolei wewe na kukuheshimu wewe. Naomba utatuongoza, naomba utatuinua, naomba utatubariki katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Bwana atubariki sana. Asante.